Yes my people, hope mtakuwa mko poa. Nyota Travel Agency hapa, niko ofisini kama kawaida, mambo yanakwenda vizuri, tunashukuru Mungu. Leo ni siku ya Alhamis. Kwa wale wote ambao unahitaji process za visa, unahitaji mwaliko, unahitaji documents tuhakiki, cheki mapema tufanye process zote, mambo yaende vizuri. Nitakuwa nicheki mapema, nitakuwa nipo ofisini kuanzia saa hizi, saa ngapi mchana hii, saa 7 mpaka saa 11 kama na nusu hivi ndio nitatoka ofisini. Kwa sasa hivi niko free. Kama unataka kuja chapu ni cheki uweze kuja tuweke mambo sawa, kila kitu kiende vizuri bwana. Tuko pamoja ndugu zangu, na pia naomba msisahau kuwajulisha wengine na wengine kuhusu ile page ya Facebook ya yule tapeli ambaye anatumia jina langu kujifanya yeye ni Dnyota. Ile page sio ya kwangu mimi, yule ni tapeli, asije akawatapeli. Msiwe wajinga kutoa pesa mtu ambaye hujawahi kumuona hata sura yake, hujawahi kusikia sauti yake ya Dnyota hii, atakutapeli au asikupeleke kwenye ofisi zingine, matokeo yake huko upate shida, baadaye tena ndio uje unitafute mimi, Dnyota nilikutana na mtu, nilienda kwenye ofisi hii, ofisi ile, kanifanyia ovyo mambo hivi. Achana na hizo mambo, njoo direct kwangu tufanye mambo. Uko mbali, zungumza na mimi kwenye simu, usikie sauti yangu, ulipe pesa yako, tuanze process. Ndio mambo yanaenda hivyo. Kwa hiyo naomba wajulishe na wengine na wengine, ile page ya Facebook ya Dnyota Travel Agency sio ya kwangu. Mimi nitafungua ya kwangu soon, naipambania sasa hivi. Kwanza tuifute ile ya yule jamaa yule, tuihaki, tuifute. Basi tuko pamoja ndugu zangu. Naomba tuchekiane. Leo ni siku ya Thursday. Unataka kuja ofisini, ni cheki mapema, uje ofisini tuanze process. Uko mkoa haina shida, tunaweza kuongea tu, unapewa benki kila kitu, unaweka pesa, tunaanza process. Gharama ya visa Marekani au Canada ni dola 5,000. Advance tutaanza na 3,000, tunaanza process. Gharama za Ulaya ni dola 4,000. Advance tutaanza na 2,500, tunaanza process. Tuko pamoja ndugu zangu. Na ukitaka uhakiki wa dokumenti zako kama unaingia embassy hivi karibuni, ni check tufanye hayo mambo.